Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii nakuletea update ambayo hii hapa ya leo inahusiana na mwanadada kutoka pande za Kenya. Hapa moja kwa moja namzungumzia Vera Sidika. Vera Sidika ni kwamba hivi karibuni amekuwa amejiintroduce katika game nzima ya music industry, ambapo amedondosha ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Nalia, ngoma ambayo imezungumzia sana, imegusia hisia za kimapenzi na mapenzi yake yeye na mwanamuziki mwingine kutoka Kenya anayekwenda kwa jina la Otile Brown. Sasa baada ya ile ngoma kutoka kama wiki mbili hivi zilizopita, mpaka hivi sasa ina views zaidi ya milioni 1 katika channel ya Vera Sidika ya YouTube. Sasa Vera Sidika ameshaingia studio sasa hivi, ameshaanza kushuti na amesha rekodi tayari kabisa ngoma mpya na inakuja very soon, na hiyo update tumeitoa moja kwa moja katika ukurasa wake wa Instagram. Ameweka update akiwa yuko studio na pia vile vile aliweka update katika story pale juu kwamba yuko on set kwa ajili ya kushuti video. Ukiachana na hayo pia ni kwamba Vera Sidika amekuwa spotted akiwa na producer wa WCB, yani hapa namzungumzia Lizer Classic. Kwa hiyo Vera Sidika amekuwa katika ametrend kidogo katika social media, Instagram hususan, akiwa na picha ambazo amepiga akiwa yuko na Lizer, na pia vile vile kuna video pia zimesambaa sana kama hapo unapoziona akiwa yuko Lizer akiandaa ngoma kwa ajili ya Vera Sidika, naye mwenyewe pia ameandika kabisa kwamba you have no idea what is coming. So that's it kwa wale mashabiki wa Vera Sidika, mashabiki wa mziki mzuri kutoka pande za 254, hapo nazungumzia Kenya, basi moja kwa moja mkae tayari, kuna kitu kingine chuma kinakuja kutoka kwa mwanadada Vera Sidika very soon. Yeah, that's it. Na pia vile vile sasa bado hatujajua kwamba hii ngoma itakuwa inahusiana na nini, kwa sababu ngoma ya Nalia ilikuwa ni moja kwa moja dedicated, yani ile ilikuwa ni dongo linaenda kwa Otile Brown Badman Shivo. Ile ngoma ilikuwa inamhusu yeye na imekuwa na imetrend sana katika social media, ilikuwa ni talk of the town, yani ilikuwa ikizungumzia sana karibuni East Africa nzima, kutokana tu na hizo drama ambazo zipo hapo kati ya Vera Sidika na Otile Brown. Sasa je, ngoma hii unafikiria itakuwa inamhusu nani? Ni Otile Brown bado au kuna mshikaji mwingine labda Kalisa wa juzi au yule mshikaji ambaye amekuwa introduced na Vera Sidika mwenyewe katika ukurasa wake wa Instagram kama mpenzi wake mpya? Dondosha maoni yako katika comment section hapo chini. Pia vile vile usiache kusubscribe ili uwe karibu nasi kwa ajili ya kupata updates kali exclusive kama hizi kutoka East Africa, Africa na dunia nzima kwa ujumla kwa lugha ya Kiswahili. Your boys out, but usiache kusubscribe na ukisha subscribe hakikisha unabonyeza hiyo kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uweze kupata notification. You dead.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.